Waamini tu kwa bodaboda tuna siri zao nyingi sana na tunashindwa tu kuwaambia.
Ni mtoto ambaye anatakiwa aende shule. Lakini unapomtazama unaona kabisa huyu ni mtu ambaye anatakiwa aende shule kwa muda huu, afu yeye anakuambia nipeleke labda klabu au sehemu ya starehe.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Leaders TV popote pale ulipo ambapo unatutazama. Msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali. Kipindi hewani eti ni kweli kwa kile kinachosema kwamba bodaboda wanajua siri nyingi sana za wateja wao. Tukasema kesi ni nini? Amna kesi kama tukitoka katika ofisi za Leaders TV mpaka katika viunga vya Kisonge Michezani Mall kwa wenyewe wa bodaboda kuuliza eti ni kweli bodaboda wanajua siri nyingi sana za wateja wao. Wewe mtazamaji utapata kusikia hilo kupitia eti ni kweli ya Leaders TV katika viunga hivi vya Kisonge. Utakuwa nami Mahir, njoo zako ushuhudie maajabu wewe. Bwana mtazamaji wa Leaders TV, kama ambavyo nimekwambia, eti ni kweli bodaboda wanajua siri nyingi sana za wateja wao kuliko wauza chips na wafanyabiashara wengine, au sio? Lakini tukasema Leaders TV kwenye pindi lako pendwa kabisa la eti ni kweli, tukaona kwamba tuwafikie wana wa bodaboda, wao ndio watatuambia ili swala lina ukweli gani na kama ni kweli ni kwa sababu gani. Nipo na mwana katika kijiwe cha bodaboda Michezani Mall. Bwana, mambo vipi?
Fresh brother.
Unasomeka kama nani hapa kijiweni?
Mimi hapa nasomeka kama George James.
Bwana George, harakati za bodaboda zinasomaje, zinaendaje na vitu kama hivi?
Harakati ndo kama hivyo, tunaamka asubuhi, tunaingia rodi, tunapambana, ikifika jioni ndo kama hivyo, utakachokipata ni riziki.
Hivi kwenye shughuli za bodaboda changamoto kubwa inakuwaga nini hasa?
Changamoto kubwa ni pale unapomchukua mteja, mnaelewana kufika maeneo. Baada ya kufika maeneo anaweza kukupa nauli kidogo. Sasa hapo ukishasema umenipa nauli kidogo, pale inaweza ikatokea vurugu, ndo changamoto zinavyokuwa.
Bwana, hii ni Leaders TV na pindi hewani ni eti ni kweli. Inasemekana kwamba bodaboda mnajua siri nyingi sana za wateja wenu ukilinganisha na wafanyabiashara wengine, labda wauza chips na wafanyabiashara wengine. Eti ni kweli bodaboda anajua siri nyingi sana za wateja wake?
Hiyo ni kweli. Bodaboda anajua sana siri za wateja wake. Hiyo ni kweli, sipingi.
Na unahisi ni kwa sababu gani labda kinachopelekea bodaboda kujua siri za wateja wao?
Hiyo sababu inatokana kuwa bodaboda ukiwa wewe una siri za abiria wako ndio unapozidi kupata pesa, kwa sababu sana sana sisi bodaboda tunabeba watu wenye siri zao. Yani unaweza ukajua siri ya abiria wako na usimwambie hata tuseme mfano mwanamke, unaweza ukampeleka kwa mtu mwingine, ukamtoa kule ukampeleka huku, ila ile ni siri, huwezi ukamwambia hata mume wake, huwezi. Ile ni siri, yani ndio inayokufanya wewe unapata pesa. Bodaboda anatunza siri za abiria wake.
Okay, kwa hiyo tuseme kwamba ni kweli bodaboda anajua siri nyingi sana za wateja wake, si ndio? Ndio?
Ndio, hiyo ni kweli, wanajua.
Bana, wametisha kinoma noma, shukran. Bana, hii ni Leaders TV, bado tunaendelea kupiga story na wana wa bodaboda katika kijiwe hichi cha Michezani Mall kuweza kupata kujua eti ni kweli bodaboda anajua siri nyingi sana kuliko njoo zako. Bana, mambo vipi brother?
Fresh bro.
Naona umepoa.
Ah, mi si momo bro. Ah, mi siwezi.
Tuambie bwana.
Ah, nini?
Wewe ni bodaboda.
Ehe.
Eti changamoto kubwa hasa ambayo mnakutana nayo hapa katika shughuli hizi za bodaboda ni ipi?
Changamoto unakutana nayo?
Ndio.
So kwanza askari.
Askari wanazingua, si ndio? Okay, hii ni Leaders TV, kipindi hewani ni eti ni kweli. Nataka kufahamu kwamba bodaboda inasemekana mnajua siri nyingi sana za wateja wenu. Eti ni kweli?
Hapana.
Kwa nini?
Hauwezi kwenda na abiria anapotaka kwenda, muda mwingine anakuacha nje, kwa hiyo huwezi kujua kaenda kufanya nini. Kwa hiyo vitu vipo, kwa hiyo hatuwezi kujua asili zote za abiria. Hamna bodaboda anayejua asili za abiria, hamna.
Kwa wewe unapingana nalo ile kwamba bodaboda hawajui siri za abiria.
Hamna, hapana, hatujui. Kama mimi hapa sijui abiria yangu kwa naenda naye sehemu, mimi ananiambia naenda sehemu fulani.
Ndio.
Anakuja ananiambia nisubiri hapa. Mimi kule najua naenda kufanya nini.
Ndio.
Sijui, kwa ndo maana nasema hatujui.
Inasemekana mnabeba sana wake za watu afu mnawapeleka kwa mabwana wengine na mnajua hilo lakini mnaficha.
Hapana. Hatuwezi kuficha.
Au sio? Kwa hiyo tunaiwekaje hiyo?
Kimfano mtu anakuja hapa, unajuaje mtu kama mke wa mtu au sio mke wa mtu?
Ndio.
Huwezi kujua, kwa anakuambia nipeleke sehemu fulani.
Ndio.
Wewe utacha kumpeleka?
Sasa
Kimfano hujui ufahamu kuwa ni mke wa mtu au sio mke wa mtu, unambeba hapo unampeleka hiyo sehemu, unajuaje kama ni mke wa mtu?
kuna ile inatokea sasa, mtu unajua sasa huyu leo umempeleka kwa mwanaume huyu, kesho unamtoa kwa mwanaume yule, au leo unampeleka kwa mwanamke huyu, kesho unampeleka kwa mwanaume. Hii imekaje? Uje kubeba abiria wa aina hiyo?
Hiyo ipo. Ila tuseme ndio hivyo, mtu mwenyewe ndo anapenda kuwa hivyo, ila Sisi tunasema hamna mtu anayejua siri za mtu. Huwezi kujua kule anafuata kitu gani, huwezi kujua kule kaenda kufanya nini. Kwa hiyo sisi hatuwezi kujua, kikubwa anachojua ni yeye mwenyewe na yule mtu aliyomfuata.
Au sio? Eh bwana, umetisha kinoma noma.
Poa mwanangu.
Eh bwana, mtazamaji wa Leaders TV unaendelea kututazama hapo. So msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali. Hii ni Eti Ni Kweli, kipindi wani kabisa kutokea Leaders TV. Bado tunaendelea kupiga story na wana. Lakini wewe ambaye unatutazama, make sure kwamba unadondosha comment yako hapo kwenye comment section kwamba eti ni kweli bodaboda anajua siri nyingi sana za wateja wake. So dondoka hapo comment section na tudondoshie comment yako. Maoni yako ni yapi? Bado tunaendelea kupiga story na wana katika kijiwe hichi cha bodaboda Michenzani Mall. Eh bwana, mambo vipi?
Safi kama safi.
Kama kawaida. Mishes nasemaje?
Mishe safi.
Tunakusoma kama nani?
Wananiita Dula.
Kwa mabodaboda wenzako kupitia Eti Ni Kweli ya Leaders TV kwamba ili maaskari au trafiki barabarani wasitusumbue, bodaboda tunatakiwa kufanyaje?
Inatakiwa bodaboda tukamilike. Tukamilishe vitu vyote vinavyotakiwa barabarani, sheria zote, ili kuepukana na haya matatizo.
Hebu niambie, eti ni kweli bodaboda mnajua siri nyingi sana za wateja wenu?
Ni nyingi sana. Ndio maana nikakwambia ni siri, yani ndio maana bodaboda tukaambiwa tuna siri, yani ni nyingi sana.
Sasa mpaka inafikia stage bodaboda mnajua siri za wateja wenu, ni nini ambacho kinatokea au kinawafanya nyinyi mnajua siri za wateja?
Kutokana na kazi yetu kuwapeleka sehemu ambazo sizo, sehemu ambazo ndizo, za aibu, zisizokuwa za aibu, ndio hivyo.
Kwa hiyo unawaambia nini watu ambao wanasema bodaboda hawajui siri za wateja?
Waamini tu kwa bodaboda tuna siri zao nyingi sana na tunashindwa tu kuwaambia.
Au sio bwana?
Tutakosa uaminifu na wateja wetu, ndio maana tuna siri nyingi sana na tunashindwa tu kuwaambia.
Eh bwana, umetisha kinoma noma. Mtazamaji wa Leaders TV, unaendelea kutuangalia pindi wani ni Eti Ni Kweli. So msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali. Mimi bado nipo na wana wa bodaboda katika kijiwe hichi cha Michenzani Mall, watatuambia eti ni kweli bodaboda anajua siri nyingi za wateja wake. Njoo zako, mimi naitwa Mahir wa Leaders TV. Eh bwana, mambo vipi brother? Eh bwana, ni kipi ambacho unakifurahia kwenye kazi yako ama unatamani kiongezeke kwenye kazi yako?
Bwana, kwanza kabisa mimi nafurahia kwa sababu nimejiajiri, napata pesa yangu kwa halali kabisa kutoka asubuhi, namshukuru Mungu sikosi riziki.
Ndio.
Kwa hiyo lazima nijivunie kwa sababu sio kama vijana wengine ambao wako mtaani wanalalamika tu maisha magumu, lakini hawajishughulishi.
E bana, eti ni kweli nyie ambao mnabeba abiria mnatoa huko mnapeleka kule, inasemekana kuwa mnajua sana siri za wateja wenu?
Bwana, hiyo naweza nikasema kweli, afu pia vile vile si kweli.
Yes, hebu tuambie kwa nini hapo?
Kwa sababu anaweza akaja mteja pengine ni mtoto ambaye anatakiwa aende shule, lakini unapomtazama unaona kabisa huyu ni mtu ambaye anatakiwa aende shule kwa muda huu, afu yeye anakuambia nipeleke labda klabu au sehemu ya starehe.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mambo yako mengi kiufupi yani.
Kwa hiyo ile issue unakuwa unajua wewe, tunajui mtu mwingine.
Unakuwa wewe tu ndo unajiongeza kwamba huyu atakiwa awe skuli size, lakini tunakoenda huku si kwema.
Na inabidi ule bati ili uendelee kula hela.
Ndio kazi tena, utafanyaje mwanangu?
Na unahisi ni sahihi hilo kwa kufanya hivyo, ama kwa mtu kama mwanafunzi kuweza kusema kwamba si sahihi, au kuna muda unafika mnawapa elimu na vitu kama hivyo?
Inategemea kwa sababu mwingine anaweza akawa ndio kama endelevu. Kwa hiyo unatakiwa mdadisi kwamba huyu anachoenda kukifanya ni kizuri au kibaya. Ukihisi ni kibaya basi unamwambia tu kwamba bana, haya mazingira lakini kwa umri wako na nini si sawa. Mwingine anakuelewa, anaweza akakupa changamoto zake, lakini mwingine ndio hivyo anaweza akakulia bati, mwisho wa siku umpati tena. Kwa hiyo changamoto ziko hivyo mwanangu.
Okay, bwana umetisha kinoma noma. Mtazamaji wa Leaders TV, hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kupiga story na wenetu wa bodaboda kutokea maeneo hapa ya Kisonge, au sio bwana? Ama tunasema Michenzani Mall. Mi hadi kufikia hapa sina la ziada la kukwambia, lakini wewe ambaye unaniangalia kupitia Leaders TV kipindi wani ni Ati Ni Kweli, dondosha comment yako hapo kwenye comment section. Unahisi hili swala ni kweli? Na kama ni kweli ni kwa sababu gani? Au sio bwana? Msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali. Uliko nami Mahir kutoka Leaders TV, kipindi wani Eti Ni Kweli. Njoo zako.